Katika kukuza na kuboresha sekta ya ufugaji na uvuvi nchini, halmashauri ya wilaya ya Kigamboni chini ya mkuu wa wilaya Halima Bulembo umefanya ziara ya kuwatembelea wavuvi katika maeneo ya Pembe Mnazi na Kimbiji kwa lengo la kubaini changamoto zao na kuzitatua. Wakati wa mawasilisho yao, wavuvi wa Pembe Mnazi na Kimbiji wameiomba serikali ya wilaya ya Kigamboni kuanza kuwapatia leseni zenye ubora sambamba na elimu nzuri juu ya namna ya kuvua samaki ili kuepukana na uvuvi haramu. Mimi naitumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.
Shukuru Mungu, serikali imeonyesha jitihada zake, lakini kwa muda mrefu sana, yani tumeathirika sana, takriban miaka 3 na miezi karibu 4 tumeathirika kwenye upande wa uvuvi haramu. Pale tunaposhirikishana kwenye masuala ya ushirikiano, labda tufanye vipi kuzuia uvuvi haramu, kuna baadhi ya viongozi wanatoa lugha sio, yani tunaonekana tunapiga kelele. Neno hilo limeniuma sana, na ningekuwa mimi na mamlaka na uwezo, ila mimi nishamaliza, mdogo wangu anasoma, atakuja kukaa hapo juu. Yani tunatoa hoja, tunaambiwa tuna kelele sana. Ina maana mimi na tunasaidiana kazi na kelele sana. Jibu lake nitashaniwadilisha sasa nije kuvuliwa mimi. Sababu sina kelele sana, si nitaambiwa bwana yule anakusumbueni sana mtaka kizito ugonjwa. Nitakuja kuvuliwa mimi, limeniuma sana ile neno. Ila mimi mdogo wangu anasoma. Nyanja hizo hizo. Ipo siku nitakuja kumwambia unasemaje brother. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo hilo nimeliacha, nasema lifanyiwe kazi. Napoamua kufanya tuwe timu heki kufanya kitu fulani au kuzuia uvuvi haramu, sio uvuvi haramu juu tu, mpaka juu. Lengo kulinda amani, nchi yetu iwe na amani. Tufuatilieni, tushirikiane kwa kila jambo. Siri ndio inatakiwa katika nini? Au upendo unatakiwa katika nini? Kutekeleza jambo fulani. Naweza kusema katika upande wa serikali isichoke kuwawezesha vijana, wavuvi, na wasiangalie umri, waangalie umri wowote ule, lakini akiwa mvuvi mvuvi. Pia tuna hali mbaya sana wavuvi, watu wamevua tangia na miaka na miaka, kumentika kumentiki. Mwaka jana mwaka juzi nasikia ilitoka sijui mikopo, kulikuwa kuna mipango ya mikopo sijui wavuvi wapewe majumba angalau wawe wanakata kidogo kidogo, wawe na makazi yao. Umeona? Kweli mtu wa pwani akivua hawezi kufikiria maendeleo, anakuwa anapagawa. Lakini unapompa debate au unampa changamoto, wana una nyumba lakini nataka kiasi fulani kila muda fulani, huenda naye akapata maendeleo. Lengo pwani tubadilike. Ule ni mgodi. Lakini nashangaa mgodi ule watu wengi hawafaidiki kama migodi mingine huko Geita na wapi. Sisi tunapata tabu sana. Na sisi tusaidieni kwenye sekta hii, ikiwezekana tupate mikopo iliyokuwa mikubwa. Sio tu boti, hata makazi pia. Tuwe tunalipana kidogo kidogo, angalau sisi wavuvi tubadilishe maisha, tuenjoy.
Tukiwa kama wavuvi tukipata malighafi zetu hapa tunaposafirisha kupeleka feri, tunakutana na vikwazo vingi sana njiani. Hasa polisi. Anaona una kibali, umesafirisha samaki wako wametoka Buyuni, wamekaguliwa. Anakuambia samaki wa uvuvi haramu, unamwambia sio wavuvi haramu, hao wamekaguliwa na wameangaliwa. Anakuambia hapa hutoki, toa chochote. Sasa hapo umetoka kuvua, huna hata mia. Tena barabarani anakusumbua. Samaki mwisho wake wale wanapitia na wanaoza. Hauna, unataka kufika katika soko, unachelewa, biashara yako inakuwa kipato kinapungua katika soko linakuwa, kwa sababu soko la feri lina muda wa kuuza. Kingine ambacho kinatusumbua sisi wavuvi ni elimu. Sisi tuna uwezo wa kuvua kwenda maji mengi kuvua, lakini tunakuta elimu hatuna. Na ndio maana wavuvi wengi tunapelekea kuumia, wengine unakuta tuna paralyze, wengine unakuta wanatoka damu masikioni kutokana na nini? Na elimu, hatuna elimu. Lakini tukipata elimu tunaweza tukawa wavuvi salama, kuendelea kutengeneza familia zetu zikawa nzuri. Ni hayo tunaomba niwasilishe.
Ni katibu wa taarifa ya BMU Mikenge. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza naanza kwa kukupongeza kwa juhudi zako katika mtaa wetu na katika kata yetu. Nikiwa kama katibu wa taarifa, napenda kuwasilisha taarifa hii ya kituo changu ambacho ninachofanyia kazi cha Mikenge. Naomba sana sana sana, sijui lepi mliokuja nalo, lakini uwezeshaji wa vikundi. Uwezeshaji wa vikundi bado una matatizo, kwa sababu hata shughuli zetu zimekuwa ngumu kwa sababu vikundi havijakuwa sawa. Na sana naona kata fursa za kwenye mambo ya pwani hakuna fursa. Kumbe hatuelewi kwamba mpaka huku juu huku yote BMU, kina mantilie walaji wote ni BMU, lakini tunashindwa kuwafikia na kuwafanyia kazi kwa sababu ya kitu kikubwa sana, vikundi. Mfano kama mwaka huu, mwaka uliopita kuja mwaka huu, Nishiriki sana katika mambo ya uanzishaji wa vikundi. Nashukuru na hapa kata walianzisha na mimi wakanishirikisha, lakini nilipotaka kufanya ile jukumu katika mtaa wangu nilikwama zaidi ya mara mbili, na mara ya tatu nilitaka nipande miti aina ya mipese mule kwenye barabara zinazoelekea pwani. Kwanza hilo kwanza nakushukuru kwa zile barabara ambazo zilipasuliwa, ingawa bado ule mchakato unaendelea, lakini nikakuta kwamba nakwama na tunakwamishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa hapa kitu kikubwa ninachokizungumza au taarifa yangu nasema mimi uwepo uwezeshaji haswa, kwa sababu hapa umekuja timu mzuri sana, na ukatoka kwenda katani ile timu zote zipo, lakini hazitufikii kabisa katika matawi yetu humu, kwa sababu sisi tumekuwa gumu sana kupewa kuelewa. Mtu unampa taarifa anakwambia anakuja ndio yale yale, wanakuja na wale sasa hivi wanakuja na wavuvi, swala la wavuvi. Lakini wavuvi wewe kuna mchakataji humo. Kwa mfano kama mimi shughuli yangu kubwa sana uchakataji, unaona, mpaka leo ni Mwenyezi Mungu jana akanionyesha alama ili nije kuja nayo, unaona. Kwa sababu nini? Kwanza vifaa. Kwa hiyo kama ningekuwa shughuli yangu naenda mimi na miwani humo, kwa kuwa najua wadudu wapo, ningenusurika. Kwa hiyo kitu kikubwa sana vikundi, mheshimiwa. Tena timu imekuja mzuri sana hapa. Kila sekta, hamna sekta utakaouliza hapa ya kusaidia hapa, zote zipo. Sasa tunakwama wapi kijamii kuendelea? Kwa hiyo mimi nasisitiza au niliokuwa nayo mbioni mwangu zaidi ni kutaka tuwe na vikundi vihamasishwe. Tunaambiwa kweli mikopo ipo, lakini ile mikopo imekuwa kama unapewa pipi ambayo iko kwenye ganda na ufungui wewe unakula tu. Na mazazi sisi watoto inabidi aweze tumenyewe menyewe ndio tupate tuile. Lakini mazazi sisi watoto tunasema mikopo hamna, kumbe mikopo ipo. Nakumbuka yule mkuu wa wilaya aliyopita aliye kutoa hela kwenye akaingiza katika BMU na tukaletewa taarifa, lakini tulishindwa kuzitumia na miaka yote mpaka hivi sasa hivi. Kwa hiyo langu kubwa zaidi sasa mikopo.
Nimetangulia kusema kwamba shughuli ya uvuvi ni shughuli inayokiingizia kipato manispaa yetu ya Kigamboni, lakini na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawathamini wavuvi, anawajali, anawapenda, na ndio maana mimi kama mkuu wa wilaya leo nipo kusikiliza changamoto zenu. Nadhani ni kama mwezi au miezi miwili imepita tulimwona Mheshimiwa Rais kule Mwanza akigawa maboti kwa ajili ya nini? Ya wavuvi wetu. Na mimi na matumaini hizo boti zitatufikia hapa mpaka Kigamboni. Ni swala la muda tu. Sasa katika kuendeleza juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, mimi kama mkuu wa wilaya na mambo yangu matatu ambayo ningeomba kuwasihi wavuvi wetu. La kwanza kabisa, kila mvuvi apate leseni ya uvuvi. Biashara yoyote yenye leseni, wewe mwenyewe unapokuwa unaifanya unakuwa una amani, umeihalalisha kwamba bwana, leseni mmenipa wenyewe si hii. Lakini wengi hatukati leseni ya uvuvi, na leseni ya uvuvi sio gharama. Lakini mnapokuwa hamkati leseni ya uvuvi mnapotezea mapato taifa. Kwa mimi niwasihi na niendelee kuwaomba, mtu yoyote ambaye ni mvuvi, ni mdogo ni mkubwa, ni lazima tuwe na leseni zetu za uvuvi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, amelizungumza hapa mwananchi, hatuna elimu ya uvuvi. Amesema jambo zuri sana. Elimu ni swala ambalo ni la msingi, na niwaombe wahusika, afisa uvuvi tupo naye hapa. Hii wiki leo yote tunatembea wavuvi wa manispaa yetu ya Kigamboni. Wiki ijayo mrudi mkae muone ni namna gani mnaweza mkawapatia wavuvi hawa elimu. Mnavua kimazoea, ni sahihi kabisa. Hamna elimu kwamba hichi kikifanyika, ukikutana na hiki ufanye hiki, nifanye hiki. Hata wa biashara tu wa maduka unasikia kuna elimu ya mlipa kodi, wanapewa elimu, na sisi wavuvi wanatakiwa wapewe elimu hiyo. Kwa wahusika wamesikia, na mimi nitalisimamia hilo. Lakini la mwisho ni wasii, tuache kufanya uvuvi haramu. Serikali haitomfumbia macho yeyote anayejishughulisha na uvuvi haramu. Yaani kuna wengi mnakuja hapa mnasema hiki kimechukuliwa, hiki kimeenda, mnajihusisha na uvuvi haramu. Na uvuvi haramu una madhara kwetu pia. Tukienda pale feri, sijui kule Msasani, ukimkuta samaki analingana na mkono wangu hapa unauziwa 180,000 mpaka 200,000. Uongo.
Lakini kuna mtu anamvua samaki huyo huyo anamuuza 20,000. Na wewe unamnunua unasema umeokota dodo. Hujaokota dodo, ni maradhi. Samaki wanaovuliwa na mabomu ni hatari kwa afya ya binadamu. Wanasababisha kansa. Wewe unaweza ukakaa ukasema mbona mimi nakula vitu vya asili, viazi vyangu vitamu, samaki kwa wingi, hayo manyama yao hata sili, hayo makuku yao mabroiler. Kumbe wewe unakula samaki wanaovuliwa kwa njia za haramu, kwa mabomu. Kwa tuache. Ukimwona huyu samaki ana hadhi 90,000, kwa nini huyu anamuuza 15,000? Kwa nini huyu anamuuza 20,000? Kwanza mtilie mashaka, wewe nunue, nipe taarifa bwana, kuna mtu anauza samaki wa 130,000 anamuuza 20,000. Mimi nitakurudishia 15,000 yako ulionunua, lakini utakuwa umenipa taarifa tujue, tutaanza kumfuatilia huyu, kuna namna anajihusisha na uvuvi usio halali. Lakini tunapoteza mazalia ya samaki. Kuna hawa samaki wanaitwa kasa. Ukipiga bomu kama kuna kasa harudi, anakimbia. Wale kasa ni utajiri. Na tafiti zinaonyesha kabisa kama kuna bahari safi nzuri. Kigamboni tunaongoza kuwa na bahari nzuri, lakini wavuvi haramu wanatuharibia bahari. Sasa mimi niwaombe tuache kuvua kwa njia zisizo halali. Hatutomvumilia mtu yoyote anajishughulisha na uvuvi haramu. Tuko hapa kwa maslahi yenu wavuvi. Kuna watu wamezungumzia kuwa na zana mbovu, kuna watu wamezungumzia mikopo, vikundi vitaundwa, kuna boti zinakuja zimegawiwa na Mheshimiwa Rais, watapewa kipaumbele. Lakini yule anayejihusisha na uvuvi haramu hatutomfumbia macho. Sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo kwenu. Kwa baada ya kusema hayo, najua swala la